Nani amechukua tena jamani? Eh. We mhudumu, mhudumu, leta maji ya kunawa. Wewe unatupangaje wateja bila maji? Mi ndo maana siji kunywa chai hapa. Ah.
Angalia hapa. Umeona nini?
Kaka, nimeona sura yangu. Ni mimi kabisa. Sasa kwa nini nipo kwenye hali hii? Eh? Shida ni nini? Kwa nini naonekana kama nimekufa? Kwa mimi nimekufa? Fanya kitu basi kakaangu. Naomba nisaidie.
Mariam, baada ya kufika hapa nikagundua kwamba tumeshachelewa. Maana yake tupo nje ya muda. Hicho ambacho umekiona hapa kina ukweli ndani yake, kwa sababu mpaka muda huu tunavyozungumza, Kisado kashachukua kivuli chako na vitu vyako vya muhimu, na hivi sasa tunavyozungumza muda wako umebaki mchache sana. Kwa hiyo lazima tufanye juu chini tuwahi kufika nyumbani ili niangalie namna ya kukusaidia. Lakini kabla tujaenda nyumbani, naomba nikwambie jambo moja.
Nisikilize Cheupe, kuna kitu nimekumbuka, inabidi niende zangu huko, kuna jambo nikaliweke sawa. Sasa hapa cha msingi, wewe tangulia nyumbani, mimi nikishamaliza mambo yangu nitakukuta.
Mume wangu, jinsi ulivyo hivyo hivyo, hata viatu hujavaa, unataka uende mtaani hivyo, huoni hata aibu?
Kaa mjinga, mimi nione aibu gani? Kwani unavyoniona mimi nimejipaka kinyesi cha binadamu? Au labda natembea uchi? Mbona mambo ya ajabu kiasi hicho wewe? Mimi nimekwambia tangulie nyumbani. Haya masuala mengine unanipigia kelele. Zingatia nilivyokwambia, nikukute nyumbani. Ole wako nisikukute.
Siku zote sio lazima utoe msaada au upokee ambacho unapewa. Kuna muda wa kupokea na kuna muda wa kukataa, na kuna muda wa kutoa msaada na kuna muda mwingine hautakiwi kutoa msaada, hata kama upo kwenye nafasi ya kutoa msaada. Sasa haya ndo madhara yake.
Asa kaka, mimi Kisado nimemkosea nini lakini? Kitu gani ambacho mimi nimemfanyia kibaya? Eh? Kwa nini Kisado na Mwadawa kila siku ananiandama mimi tu? Kwa nini lakini? Kwani mimi kitu gani ambacho nimewafanyia? Kwa nini ni mimi? Kwa nini lakini? Kusema kwamba pengine labda nimekula chao au pengine kuna ubaya wowote ambao nimewahi kuwafanyia. Mimi hakuna chochote kibaya ambacho nimewafanyia. Mimi kosa langu liko wapi? Naomba nisaidie kakaangu. Sina tegemezi lingine lolote zaidi yako. Naomba nisaidie. Mimi naogopa sana kufa. Naogopa. Mimi siwezi kufa huku natembea hivi. Mimi naogopa kaka, naomba nisaidie. Naomba nisaidie kakaangu.
Mariam, huu sio muda wa kulalamika au kuogopa kuhusu kufa.
Ila ukifanya makosa itakuwa hivyo hivyo, wala haiwezi kubadilika. Cha msingi sasa, inatakiwa tuwahi kufika nyumbani ili angalau tuangalie namna ya kukutoa kwenye huu mtihani, la sivyo tutachelewa. Tuondoke.
Mwadawa, sasa nimerudi. Nitahakikisha naharibu kila kitu ulichokuwa nacho. Hata ndugu zangu wote uliowachukua nitawarudisha, maana nimejua ukweli kwamba dada yangu hajafa, kuna sehemu umemficha. Kwa hiyo nitafanya kila njia dada yangu arudi. Na sio hivyo tu, kama ukigoma kumrudisha, nitahakikisha nitafanya kila njia niharibu mbinu zako zote. Na sio hivyo tu, nitahakikisha kila unapopita na mimi nitapita mpaka umrudishe dada yangu pamoja na mwanaye.
Hivi we mpuuzi, unavyotembea taratibu hivyo unamaanisha nini? Unanipotezea muda wangu wa bure au unataka nikuzibue ili nikuongezee uchizi vizuri eh? Mjinga mmoja wewe. Kazana huko twende. Ah! Huyu mpuuzi ametoa wapi nguvu ya kupotea mbele ya macho yangu? Maana kwa ile dawa niliyomwekea sio rahisi kiasi hichi. Ah, sio bure. Lazima kuna mtu kamsaidia. Nyie wapuuzi, haijaishia hapa. Wewe uliyemsaidia pamoja na huyo chizi nitawatafuta, na nikiwaona, jamani, kimewalamba. Washenzi wakubwa nyie, kumbe waoga eh. Kwa nini msingekuja niwaone hivi hivi kwa macho?
Salma, nimekumbwa na nini? Mbona niko kwenye hali hii? Likofia, viatu mkononi.
Nini kimenikuta?
Mganga Makofi, hapa tulipo karibu na nyumbani kwako, kwa hiyo unaweza kwenda. Kuhusu kitu gani kimekukuta mimi sifahamu.
Hapana sana, naomba usinifiche. Hata kama nimekutwa na kitu kibaya, niambie tu, niweke wazi, kwa sababu sio kawaida yangu mimi kuwa hivi. Na isitoshe najikuta hapa sasa hivi na hili kofia, sijawahi kuwa na kofia kama hii. Tafadhali niambie nimekutwa na nini?
Narudia tena mganga Makofi, nenda nyumbani kwako, sijui chochote kuhusu wewe.
Hodi. Hodi Kisauti. Hodi wenyewe. Inavyoonekana hapa hakuna mtu. Sababu kama angekuwepo nadhani angekuwa shasikia kwamba nabisha hodi hapa. Cha msingi hapa niondoke. Tarudi baadaye.
Sele, usinitafute. Mimi hapa Mwadawa. Naomba unisaidie. Fungua huo mlango, kisha utakikuta kiti. Kichukue hicho kiti na utoke nacho humo ndani. Nisaidie Sele, kwa sasa nipo kwenye matatizo makubwa sana, na nakuahidi ukinisaidia na mimi nitakusaidia mke wako asiingie matatizoni. Fanya hivyo Sele.
Ni masikio yangu au nimepatwa wengi? Hebu ngoja. Jamani, hiyo ni sauti inaniita kutoka ndani, na inavyoonekana, sio kuonekana tu, nina uhakika hiyo ni sauti ya Mwadawa. Sasa inakuwaje Mwadawa yuko humu ndani? Itakuwa Mwadawa ananifanyia mchezo. Ameanza tena kuniroga. Yaani kwa taarifa yake amefeli. Sasa hivi siingii tena kwenye mtego wake. Kenge huyo.
Kaka, naomba nipumzike angalau hata dakika 5 tu. Baada ya hapo tutaelekea na safari yetu.
Mariam, huo muda ambao unasema unataka upumzike, ni bora tukautumia kufika nyumbani. Kadri unavyozidi kukaa hapo, hali inazidi kuwa mbaya zaidi. Kwa hiyo inuka, twende nyumbani, kwa sababu muda uliobaki ni mchache sana.
Sawa, nakuelewa, lakini najihisi vibaya sana. Basi naomba unipe hata dakika 2 tu. Baada hapo tutaenda nyumbani. Naomba unielewe.
Mariam, hivi unanielewa ninachosema? Hizo dakika 2 sijui 3, hata nikikupa dakika ngapi, hakuna kitu ambacho tutaepuka. Lazima tufike nyumbani kwa haraka kabla muda hujaisha. Hebu inuka bwana.
Samahani, nilikuwa sina nia ya kukuzuru. Nilijua mtu mbaya na ndio maana nimegeuka kwa kujihami. Vipi, ulikuwa una shida gani?
Hapana, siwezi kukuelezea shida yangu tena. Acha tu mimi niende. Japokuwa nilikuwa na shida ya muhimu sana. Kwa acha tu niende.
Subiri, usinifikirie vibaya. Nilikuwa najihami tu, na nimekuwa hivi kwa sababu ya matatizo niliyopitia katika familia yangu. Kwa hiyo usinifikirie vibaya.
Kujihami? Sasa unajihami na uchawi? Kama ungenifanyia kitu kibaya, je, unadhani kingetokea nini? Au tuseme ungeniua, je? Ungemwomba nani msamaha?
Mimi sio mchawi, ila kwa vile umesema huwezi kuniambia tena shida yako, ngoja niende.
Hivi nilichokisikia ni kweli au hapana? Itakuwa ni mawazo yangu tu.
Sele, wewe mwanaume usiojielewa, nisikilize nikwambie. Nimekuja hapa kwa jambo moja tu. Ile kafara ambayo ulitakiwa umpe Mwadawa, kwa sasa utanipa mimi. Tena sio ombi, hii ni lazima. Sasa utachagua wewe, ujitoe wewe mwenyewe ama mke wako, au kama una ndugu yako yoyote yule. Na kama ukishindwa hayo, basi nitafutie mbuzi weusi wawili. Baada ya hapo utakuwa umemalizana na mimi. Ukishindwa kufanya hivyo, na kuhakikishia utamzika mke wako siku sio nyingi.
Nisikilize wewe Kisado, usinitishe. Mimi sitishiwi kufa wala kumzika mke wangu. Eti unataka kafara? Kafara ya wapi? Ulinipa nikutunzie? Hapa sitoi kafara yangu mimi mwenyewe, ya mke wangu wala ndugu yangu. Na kama unataka mbuzi wawili, nikuhakikishie kwamba hata kwato tu sitakuletea. Alafu ogopa sana kukaa mbele yangu na kunitisha mimi, kwa sababu mimi ni mtu mbadi sana.
Naweza nikawa sitishi kwa hii sura yangu na muonekano wangu unavyoniangalia, lakini sura yangu ya upande wa pili mimi ninatisha na huwezi kunitamani kuniona hata dakika moja.
Wewe Kisado wewe, naendelea kukusisitiza, sitaki matatizo na wewe. Yaani wewe unapata wapi ujasiri wa kuja kunitambia? Unapata kiburi wapi? Au kwa sababu ya uchawi unaomiliki? Kama ni huo uchawi, mimi nisha umiliki mkubwa zaidi ya huo. Alafu usije ukaona unazungumza zungumza tu, unatokea mbele yangu unaniletea ujinga na kuacha, ukafikiri labda una nguvu kunizidi au labda nakuogopa. Mimi sikuogopi na kustiri tu, ila ukiendelea na tabia yako hiyo hiyo ya kukaa mbele ya njia, nakwambia mimi nitakukata vipande vipande. Utajuta kuzaliwa wewe mpuuzi.
Lizi, hivi ni wewe kweli au naota? Siku zote ulikuwa wapi? Eh? Kwa nini lakini unanifanyia hivi? Kwa nini umekaa muda mrefu kiasi hiki bila hata kunitafuta? Ina maana mimi sina thamani tena kwako? Lizi, umenikosea sana. Unanikosea sana. Siku zote ulikuwa wapi? Unaweza ukaniambia?
Uwezekano wa kukwambia upo. Na nadhani haya maswali ningekuuliza wewe ingekuwa ni vizuri zaidi. Kuhusu mimi sijapotea, nipo. Ila wewe ndio uliopotea. Baada ya kupata basha mpya, mimi ukaona sina thamani tena kwako. Ukaona bora niache. Na hii yote ni kwa sababu nilishindwa kukupa 200 200 kwa ajili ya kwenda kununua vichips. Na ndio maana ukaniacha.
Sio hivyo Lizi. Hivi kweli kabisa mimi naweza nikakuacha kwa sababu ya hela? Wewe mwenyewe unaona jinsi gani nilivyobanwa pale nyumbani. Kakaangu unamfahamu vizuri sana. Nawezaje sasa kutoka? Lakini wewe umekaa kimya siku zote. Mwanamke gani ambaye umempata anakupa jeuri? Unanisahau mimi. Kweli? Eh? Sawa, tuachane na hayo yote. Najua siwezi kuongea mengi tukiwa hapa. Naomba tuende nyumbani.
Nyumbani. Nyumbani kwangu au kwenu?
Nyumbani kwako Lizi. Hivi ni kweli kabisa unaona tunaweza tukaenda nyumbani kwetu? Ingali unajua kabisa pale nyumbani naishi na kaka. Kweli? Naomba tuende nyumbani kwako tukazungumze vizuri, maana ni muda mrefu sana tujaonana.
Kuhusu hilo halina shida, nyumbani tutaenda. Lakini bila shaka unanijua vizuri kwamba tukienda nyumbani hutoki hivi hivi.
Sawa, hilo halina shida. Mimi sio mtoto mdogo. Twende.
Basi sawa, twende.
Cheupe. We Cheupe. Inaonekana kuna mtu amenifanyia upumbavu. Mke wangu, unavyoonekana upande wako wa chini wa mwili ni mzima, lakini huku juu umekufa. Ni nani amefanya huu upumbavu? Huyo sio mwingine, ni Kisado. Ameamua kutimiza kile ambacho ameniahidi. Kisado amevuka mipaka. Kisado umevuka mipaka. Siwezi kukubali. Mke wangu Cheupe, sikubali. Lazima nifanye kitu. Kisado, umenishika makalioni. Ngoja sasa nikuoneshe kati yako wewe na mimi nani ni mjinga zaidi ya mwingine.
Sasa naomba unisikilize. Wewe si ni kimalaya eh? Tongoza tongoza kila mwanamke unayemwona mbele yako. Unatongoza mpaka wachawi. Sasa naomba unisikilize. Ufanye vile ambavyo nimekwambia. La sivyo nitakuloga.
Nisikilize. Utakapomaliza kumzika huyo, hakikisha wewe pamoja na mtu aliyekupa hii kazi mnakuja nyumbani kwangu. Tofauti na hivyo, kitakachokuja kutokea au ambacho kitatokea, tusije tukalaumiana. Nadhani nimeeleweka.